Na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wote wa Tukuyu, wa Tanzania wote. Leo nataka niwape asubuhi njema kwa ajili ya kwamba niwaletee neno iliyo njema kwenu. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Yohana 14 mstari 12. Biblia inasema, amin amin nawaambieni, yeyote aniaminie kazi nizifanyazo, naye atafanya kubwa kuliko nilizofanya. Mkiniomba neno kwa jina langu, nami nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Leo ninataka nikwambie kitu hiki ambacho Yesu alikuwa anatuagiza kwamba enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Afu mtu yoyote anayeamini huwa anapokea. Kuna watu ambao tuna matatizo, kuna watu wenye mateso, kuna watu wenye shida, lakini kuamini kumekuwa matatizo kwao. Ndio maana unakuta wamekamata dini, hawezi kumwamini Yesu Kristo. Leo nimemleta huyu Yesu Kristo ambaye anazungumza asema, amini amini nawaambieni, yeyote aniaminie kazi zifanyazo na atazifanya kubwa kuliko zilifanya. Ukiamini asubuhi ya leo, Bwana anaweza kutetea miujiza. Ukiamini asubuhi ya leo, Mungu huwa hajawahi badilika. Anapotuahidi kitu huwa anafanya. Akiahidi jambo huwa anatenda. Akiahidi jambo huwa anafanya. Isipokuwa wanadamu tumejiwekea kwamba kuna wakati fulani Mungu anapofanya, kuna wakati mwingine asipofanya. Nataka nikwambie kwamba msikilizaji wangu ananisikiliza, huyu Yesu hajawahi shindwa kwa jambo lolote. Ndio maana tuagiza mitume na manabii kwamba tukaende kwa ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa anapokuambia kahubiri Injili kwa kila kiumbe, maana yake anatupa ishara na maajabu ili watu wengine muanze kuamini kwamba muweze kufunguliwa. Hata teso uliokuwa unasumbuka kwa muda mrefu, ukiamini unakuta matatizo yanaondoka. Kwa nini yanaondoka? Ni kwa sababu umemshikilia huyu Yesu. Tukiangalia mwanamke aliyekuwa anatoka damu miaka 12 alivyokuwa anaamini kwa Yesu Kristo. Wakati ule anasema nitaenda kuligusa pindo la Yesu, nitakapoligusa pindo la Yesu Kristo nitakwenda kwa mzima. Aliamini ndani yake kwanza, alitangulia kuamini kwamba mimi teso itakaa nalo mpaka lini, shida itakaa nayo mpaka lini? Leo nimemleta huyu Yesu wa kwamba kwako afanye mambo makubwa, aanze kutenda miujiza kwako, aanze kuokoa kwako, aanze kufanya miujiza kwako. Utakapoamini utaanza kuona matatizo yako yanaondoka. Hata unavyozungumza ukiamini, inawezekana unaumwa ugonjwa wa kansa, inawezekana unaumwa ugonjwa wa UTI, inawezekana unaumwa shida mbalimbali kwenye mgongo, lakini namleta huyu Yesu kwako. Wewe unaniangalia kwa njia ya YouTube, kwa njia ya Facebook, kwa njia ya WhatsApp, kwa njia ya Instagram, ninakwambia kwamba popote ulipolala, nataka nikwambie kwamba amini tu, utaanza kuona Yesu anavyotenda kwako. Wewe amini tu, utaanza kuona Yesu anavyofanya miujiza kwako. Wewe amini tu, utaanza kuona maajabu atakayokutendea. Wewe amini tu, utaanza kuona miujiza ambayo hujawahi ona. Leo hii nimemleta huyu Yesu ambaye hajawahi shindwa kwa jambo lolote. Huyo ndiye atakayefanya miujiza kwako, huyo ndiye atakayetenda miujiza kwako. Inawezekana umelia kwa muda mrefu, inawezekana umehangaika kwa muda mrefu. Huyu Yesu hajawahi badilika, ni yeye yule jana hata leo, ndiye atakayefanya miujiza kwako. Hata kulialia, hata kunung'unika, ni Yesu ndiye mleta kwako. Nataka nikuombee mama yangu unayesema naamini, hebu fuatisha maneno haya, sema: Bwana Yesu, nimekuja kwako, mimi ni mtoto wako, nilikuwa siwezi kuamini maisha yangu, nilikuwa naamini kwa waganga, sasa leo naamini kwako. Naomba Yesu nitetee, naomba Yesu nihurumie, naomba Yesu nitetee. Mwambie tena, Yesu nitetee. Asubuhi ya leo nataka kumwambia Yesu, naomba nitetee. Naenda kuombea mama yangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, namleta mama huyu mikononi mwako, namleta baba huyu mikononi mwako, namleta kaka huyu mikononi mwako, namleta dada huyu mikononi mwako. Anahitaji kuamini afunguke. Naomba muonyeshe njia pasipo njia.
Mwonyeshe uzima ili kwamba wewe akujue kwamba wewe ni Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninavunja kila maagano ya kiganga na mizimu, ninaharibu kila kokote walikochukua fedha zake, ninavunja kila madhabahu za giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nikiwa nakushukuru kwa sababu Bwana umeenda kutenda, nikiwa nakushukuru nasema asante, asante, shalom, shalom. Bwana awe pamoja nanyi. Amen.